Ambayo kwanza ni kuhusiana na dirisha la usajili, ambako dirisha la usajili kwa klabu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, dirisha limefunguliwa rasmi na dirisha hilo limefunguliwa Juni 15 mwaka huu 2018 na dirisha litafungwa Julai 26 ya mwaka huu 2018. Na dirisha hilo ama usajili kwa msimu huu wa 2018 2019 utatumia mfumo mpya wa usajili ambao ni TFF FIFA Connect unavyofahamika. Na baada ya dirisha kufungwa kwa maana ya Julai 26, kuanzia Julai 27 kutakuwa kuna wiki moja ya mapingamizi, ambavyo japo hatutaraji kwamba kutakuwa na mapingamizi kutokana na aina ya mfumo huu ambao utaanza kutumika rasmi wa TFF FIFA Connect, lakini lazima tutoe muda huo wa wiki moja kama kuna chochote. Basi baada ya wiki hiyo moja ya kuanzia Julai 27, kamati itaweza kukaa kuweza kupitisha usajili, kwa maana ya kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji itakaa kuweza kupitisha usajili huo. Lakini vile vile kutakuwa na jambo zima la mafunzo kwa vilabu vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili kuhusiana na mfumo mpya huu wa usajili wa TFF FIFA Connect, ambako mafunzo hayo yatakuwa ni ya siku tatu, kwa maana kwamba kila ligi itakuwa na siku moja ya mafunzo, tukianzia na vilabu vya ligi kuu ambako Jumatatu ya Juni 25 wao ndio mafunzo yao yatafanyika, ikifuatiwa na ligi daraja la kwanza Jumanne, na Jumatano tutamalizia na ligi daraja la pili. Na tufahamishe vilabu ya kwamba hakutakuwa na fursa nyingine ya mafunzo hayo ya mfumo mpya, kwa maana ya kwamba siku ambazo tumeweza kuzisema basi waweze kufika kama ambavyo pia tumekwisha wataarifu kimaandishi.